Hii ni Maganga TV. Wanajamii wa Nungwi kisiwani Unguja wamelalamikia hatua ya serikali kufumbia macho ujenzi wa hoteli ambao wanasema haujafuata taratibu za ujenzi huko Nungwi Mnarani kisiwani Unguja. Wakizungumza na waandishi wa habari, wanajamii hao wamesema kuwa ujenzi huo umeziba njia na kusababisha usumbufu mkubwa kwa wanajamii.
Hapa tuna njia zetu zote zishafungwa, na njia tunataka tupite huko juu hatuna pa kupita. Kama njia yetu ile pale hivi vya sasa ishafungiwa.
Kuhusu uwekezaji ambao unaendelea sasa au unajengwa kule karibu na kambi ya askari wa KMKM, ni kweli kwamba umekuwa hauna faida kubwa au hauna faida kabisa, kwa sababu unaingilia maeneo ambayo hayahusiki kujengwa, kwa sababu ile ni kambi ya ulinzi. Kwa hivyo naomba vyombo husika vinaweza vikachukua hatua ambazo zinahusika.
Kama jina mimi naitwa Suleiman Nahoda Haji, ni mzaliwa wa Nungwi na pia ni mfanyakazi wa taasisi ambayo inaitwa Mnarani Marine Turtle Conservation Pond ambayo inahusiana juu ya uhifadhi wa viumbe vya baharini. Nikiwa kama ni mwanakijiji na ni mfanyakazi wa taasisi hii, kwa sasa hivi unakutia tuko na uwekezaji mwingi, lakini kutokana na eneo ambalo tunalifanyia kazi la Mnarani Aquarium ni sehemu ambayo iko pamoja na kambi. Lakini sasa kwenye huu uwekezaji, ingawaje serikali inatia mkazo juu ya uwekezaji, lakini kuna vitu viwili, kuna kambi, kuna uwekezaji. Kwa hiyo kama kambi itakuwa ni imezongewa na uwekezaji sana, kwa maana kuwa hata hiyo kambi itakuwa kuna mawili, aidha uwekezaji ama kambi. Sasa hizi ni challenge, naishauri serikali iweze kufikiria jua hivi vitu viwili. Kwa
Mwaka 96 tulianza rasmi kwa kufungua eneo hili hapa. Kwa hakika tumeshushwa sana na mradi unaendelea hivi sasa hapa ambao uko katika kambi kabisa ya Kemkemu, kambi ambayo imetulinda kwa miaka yote katika kijiji chetu cha Nungwi, lakini hasa katika ukanda huu wa Pwani, kwamba hawa jamaa Kemkemu wapo hapa. Kile kitendo tu cha kuwepo hapa, basi utulivu unapatikana. Emergency zikitokezea hapa wanakuja kutusaidia. Lakini cha kusikitisha sana tu kwamba hivi sasa naona ile eneo limevamiwa, na kibaya zaidi aliyevamia hatumjui nani, kwa sababu mimi nafsi yangu nilifuatilia kumfuata huyu jamaa angalau tuzungumze, tumuulize mambo hapa, lakini inaonyesha huyu mtu anajificha, na anapokuja inasemekana anakuja usiku mpaka usiku.
Katika kulipatia mwanga swala hilo, tumezungumza na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja ndugu Ayub Mohamed Mahmud ambaye amekiri kufahamu mvutano huo.
Nikiwa nimeelewa vizuri, eneo mnalolizungumza ni baina ya Nasor na eneo la kituo chetu cha hospitali ya afya. Ni kweli hilo eneo lilikuwa na mgogoro wa muda mrefu baina ya wananchi wa Nungwi na kwa upande wa pili serikali kupitia shirika la bandari. Lakini miaka ya hivi karibuni kwamba mgogoro ule ulifikiwa ufumbuzi na wananchi wale kuweza kupewa haki yao ya eneo hilo. Na baada ya kupewa haki hiyo ya eneo hilo kupitia taratibu stahiki, kukapewa mtu ambaye ni mwekezaji ambaye kwa sasa nadhani mmekuta kunaendelea na ujenzi. Ninachoweza kukiri, nimepokea malalamiko kwa maandishi kutoka kwa hoteli ya Mnarani ambayo ilinilalamikia kwamba kuna ujenzi unaoendelea, na nimeshatoa timu yangu ya baraza la mji, wataalamu wa mipango miji wakiungana na afisa utalii wa mkoa, kwa sababu hawa wote ni wawekezaji, wende wakaangalie tatizo hilo likoje, wazikutanishe pande mbili na watoe ushauri wa kitaalamu utakaowezesha kuondoa changamoto hiyo.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Maganga TV.